Chei, wapenzi wa Kiswahili, wanafunzi pamoja na wazazi na walimu pia. Leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu tamthilia ya Bembea ya Maisha, ikiwa ni katika awamu ya kwanza, kazi ya fasihi andishi. Pale basi katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, basi tuna utangulizi ambapo katika utangulizi, vigezo muhimu katika uchambuzi wa tamthilia hii tutakuwa tunashughulikia kuhusu dhamira, maudhui, tuna falsafa, tuna muwala, usuli, mandhari pamoja na wahusika. Basi dhamira au lengo pia huitwa mintarafu au ni kusudi la mwandishi katika kuandika habari hii. Basi dhamira ni jambo linalokusudiwa na mwandishi au ni lengo kuu la mwandishi katika kuiandika tamthilia hii ya Bembea. Ilhali falsafa ni msimamo wa mwandishi kuhusu jambo fulani ama jambo ambalo analiandika katika Bembea ya Maisha. Usuli pia ni asili, ni hali inayomzunguka mwandishi na ambayo pia humchochea katika kuandika kazi hii ya fasihi. Falsafa nako ni msimamo wa mwandishi kuhusu jambo fulani analoliandika. Maudhui ni jumla ya maswala yanayozungumziwa na mwandishi wa kitabu hiki. Mandhari ni matokeo au mahali ambapo wahusika wanatekeleza kazi hii ya fasihi kama vile njiani, shuleni na kadhalika. Wahusika, kuna aina nyingi za wahusika wanaopatikana katika Bembea ya Maisha, kitabu kinachotathminiwa katika darasa au katika kiwango cha nane. Wahusika ni viumbe ambao huendeleza mawazo ya mwandishi tangu mwanzo hadi mwisho au tangu togo hadi jando. Basi aina za wahusika wanaopatikana katika kitabu hiki cha Bembea, tuna wahusika wakuu. Wahusika wakuu ni wale ambao huchukua nafasi kuu na kukuza kazi ya fasihi. Pia ni matendo yote muhimu huwahusu katika kazi hii ya Bembea ya Maisha. Basi dhamira kuu ya mwandishi na falsafa au msimamo wake hudhihirika kupitia kwa wahusika hawa wakuu. Pili, tuna wahusika wadogo, hawana nafasi kubwa, aghalabu husaidia hadhira kujua zaidi mhusika mkuu na dhamira yake katika kazi hii ya Bembea. Wahusika wasaidizi hujenga wahusika wakuu na kukuza maudhui. Basi huwa aghalabu huja na kutoweka baada ya muda mfupi, wataitwa wahusika wasaidizi. Wahusika bapa ni wahusika pia wa mraba mmoja, huwa hawabadiliki katika hulka au katika sifa zao. Wahusika duara au pia ni wahusika wa miraba minne, huweza kubadilika kisaikolojia, huwa pia na sifa nyingi katika kazi hii ya fasihi. Wahusika hawa duara aghalabu huwa wahusika wakuu na hutumiwa na mwandishi kuendeleza swala fulani katika kazi hii ya Bembea. Wahusika bapa sugu wana sifa ya kutobadilika ila huwakilisha walio na tabia potovu katika jamii nzima. Wahusika hasidi pia ni wahusika wapinzani ama pia huitwa wahusika wa kinzani. Hulka zao ni kinyume na mtazamo wa maadili ya jamii au hufanya mambo kinyume cha maadili ya jamii. Mhusika nguli ama wahusika nguli ni wahusika ama ni mhusika anayekinzana na mhusika hasidi, kwani anawasilisha maadili katika kazi ya fasihi. Yeye hupinga kazi ya mhusika hasidi. Kisha tuna mhusika shinda ambaye kazi yake tutaiona vyema katika kazi hii ya Bembea tutakapokuwa tunaingia katika awamu ya pili ya Bembea ya Maisha. Ninaamini kwamba utazidi kuungana nami katika msururu huu wa fasihi katika kazi ya Bembea ya Maisha. Bila shaka na kuomba uweze kusubscribe katika channel yangu ya YouTube, na tunamalizia kwa kusema see your life.